Mchana huwa leo, kitu gani ni jitu lako katika maisha? Jitu lako ni nini katika maisha? Jitu lako ni nini? Inawezekana jitu lako ni ndoa, naendelea kukuvuruga sana, naendelea kukuchanganya sana, kukuvuruga, kukuchanganya, kukupiga. Sijui jitu lako ni nini. Inawezekana jitu lako ni dhambi, mazoea mabaya ambayo umekuwa unarudia rudia. Inawezekana pengine hilo ni jitu lako. Inawezekana jitu lako ni mzigo fulani. Mimi sijui mzigo wako ni nini katika maisha. Wewe mwenyewe ndiye unayejua mzigo ambao unakufanya uyaone maisha ni machungu. Jitu lako ni nini katika maisha? Inawezekana ni hofu imekamata katika maisha yako. Una hofu ya mambo ya usoni, au ni mfadhaiko kwa sababu umewaza sana mambo ambayo yalikuwa yamekwisha kupita. Sijui jitu lako ni nini. Inawezekana wanadamu wamekukosesha, au mimi pengine mchungaji nimekukosesha, au kiongozi fulani ndani ya kanisa, mtu fulani na hutaki hata kumwona, amekukosesha. Hilo nalo kwako ni jitu. Rafiki yangu, jambo ni hili kulingana na Waebrania 12 fungu la 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Usimtazame mwanadamu, hata kama ni mchungaji, hata kama ni askofu mkuu, hata kama ni shehe, hata kama ni mwalimu wa dini, hata kama ni mshiriki maarufu amedumu kanisani miaka 30, 40, usimtazame. Neno linasema Waebrania 12 fungu la 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Yeye pekee ndiye ambaye anapaswa atazamwe, anapaswa aweze kutegemewa. Na namna nzuri ya kumtazama Yesu ni kwa kusoma maandiko matakatifu. Kusoma maandiko matakatifu. Kila siku unasoma neno la Mungu, unamuomba Mungu, unamuomba Mungu akusaidie na uelewe neno, ili sio tu kuthibitisha maoni yako binafsi. Hapana, unasoma neno ili uelewe kile ambacho Mungu anakisema kwa ajili yako. Ndio maana unaposoma Yohana 5:39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Katika Biblia yote hii unapoisoma, rafiki yangu, inamshuhudia Yesu. Kila kitabu katika Biblia kinamshuhudia Yesu. Katika Mwanzo, Yesu ni Shilo. Kutoka anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Mambo ya Walawi anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Kutoka anasema Yesu ni mimi niko. Mambo ya Walawi anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Hesabu anasema ni fimbo na nyota. Kumbukumbu la Torati anasema ni mwamba. Yoshua anasema ni amiri wa jeshi la Bwana. Ayubu anasema mkombozi. Zaburi anasema mchungaji mwema. Methali anasema hekima ya Mungu. Namsikia rafiki yangu Isaya anasema ni mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, Baba wa milele, aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, aliyechubuliwa kwa maovu yetu. Yeremia anasema ni shina la Daudi, Bwana haki yetu. Zekaria anasema ni chipukizi.
Mika anasema ni yeye ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale na hata milele. Malaki anasema ni mjumbe wa agano. Mathayo anasema ni Mwokozi. Marko anasema ni mwana wa Adamu. Luka anasema ni tabibu mkuu. Yohana anasema ni neno lililofanyika kuwa mwili. Matendo anasema ni yeye aliyefanya kila taifa la wanadamu watoke katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote pia. Wafilipi anasema ni yeye ambaye kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Wathesalonike anasema ni yeye atakayeshuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Yuda anasema ni yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye na ukuu na nguvu na uweza tangu sasa na hata milele na milele. Amina. Namsikia rafiki yangu Yohana wa Ufunuo anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, siku ya Sabato, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu wachawi wanasambaratika. Katika jina la Yesu mapepo yakisikia yanakimbia. Katika jina la Yesu wagonjwa wakiombewa kwalo wanapona. Katika jina la Yesu waliokata tamaa wakitiwa moyo kwalo wanahuika. Katika jina la Yesu wafu watakaposikia watafufuka. Katika jina la Yesu wadhambi wakiomba msamaha kwalo wanasamehewa. Mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi, na ufalme wake ni ufalme wa milele na milele. Bwana asifiwe.